Wa chama ambaye alikuwa mgombea wetu wa ubunge, rafiki wa urais, tulikuwa naye bungeni pia. Sasa muda umeenda na ningependa Lissu apate nafasi ya kusema na nyinyi, si ndio? Kwa sababu hiyo nasema jambo moja tu. Ndugu zangu, nchi hii inahitaji economic emancipation, ukombozi wa kiuchumi. Tunaelewana vizuri? Tuko kwenye nchi ambayo nilikuwa naangalia takwimu hapa, nchi hii bilioni 694. Tunaagiza sukari bilioni 265. Tunaagiza mchele bilioni 146. Tunaagiza soya bilioni 34. Sasa ni vitu vingi sana, lakini total import ya mazao ya chakula tunaagiza trilioni 2 point something. Unachukua pesa mraba 945,000. Vijana hawana fedha, wanafanya betting. Unachukua fedha zao unabadilisha kwenye dola, unaenda kuagiza mafuta ambayo ungelima hapa ndani, hizo fedha zingetengeneza mzunguko, kila mtu angekuwa na fedha mfukoni. Leo hapa tukisema Mungu anakuja, lakini unaenda kwake kiingilio 50,000, wengi wataenda kwenye moto kwenye mkutano huu kwa sababu ya umaskini. Uongo kweli? Tuna viongozi madarakani ambao fikra zao zimefika mwisho. Ni kikundi cha wanyang'anyi kinachotumia polisi kuendelea kubaki madarakani na kuiba pesa zetu. Mwisho wake kila mtu amepigika, wakiwemo polisi, wakiwemo walimu, wakiwemo manesi, kila mtu analia. Sasa haya mambo yanahitaji ushabiki, yanahitaji kuchukua hatua na kuwa serious. Tukiacha hawa watu wakaenda kukaa bungeni, tukiacha rais huyu akaendelea kukaa madarakani na chama hiki, tutakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Tunahitaji kufanya mabadiliko, tupate watu ambao watatuwezesha kama wananchi kumiliki uchumi wetu. Haiwezekani tuko kwenye nchi ambayo inapatikana Tanzanite peke yake duniani, lakini wataalamu wa kukata Tanzanite wako India. Watoto wa India wanafundishwa shuleni namna ya kukata Tanzanite, namna ya kumiliki uchumi wa Tanzanite. Watoto wetu shuleni wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Tunahitaji watu watakaobadilisha mtaala wa elimu. Mtaala wetu utufundishe namna ya kumiliki utajiri wetu, namna ya kumiliki dhahabu yetu, namna ya kumiliki gesi yetu, ili tuondokane na umaskini. Kama mmechoka na umaskini, ondokeni kwenye chama cha watu walioshindwa kufikiri. Ungeni Chadema mkono, tubadilishe nchi hii. Inawezekana kila mtu akamiliki utajiri kwenye nchi hii. Mungu awabariki sana. Naomba nimlete naibu katibu mkuu awasalimie, amlete Mheshimiwa Lissu moja kwa moja awasalimie. Asanteni sana watu wa mkoa wa Mara.
Baba anyooshe, wewe mshtue kidogo tu. Mwambie vipi bwana? Uchaguzi mkuu uliopita, manake mara ya mwisho kura zenu. Sasa nataka niwape taarifa ya uchaguzi. Kuna mtu anasema anajua, mimi nafahamu kuna vitu vingi sana amfahamu. Sasa nani anayejua? Manake mlienda mkapiga kura ya rais, sio? Nani anayejua kura za Tundu Lissu na Salum Mwalimu za jimbo la Musoma mjini? Anayejua na anyoshe mkono. Nani anayejua kura za John Pombe Magufuli na Samia Suluhu Hassan za Musoma mjini? Anayejua anyoshe mkono.
Magufuli alipata kura ngapi Chato kwao? Na anyoshe mkono. Wewe John Heche, unajua huyu rais na yule aliyekuwa mtangulizi wake walipata kura ngapi Tarime vijijini? Mnanisikia? Sasa taarifa yenyewe inasema hivi: sheria ya uchaguzi ya Tanzania inasema hivi kuhusiana na matokeo ya uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu kupita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itachapisha matokeo ya uchaguzi mkuu ya madiwani katika kila kata, ya ubunge kila jimbo na ya rais kila jimbo nchi nzima. Mnanifahamu? Matokeo ya uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais yanatakiwa yachapishwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mara baada ya uchaguzi mkuu, kwa madiwani ya kila kata, kwa wabunge ya kila jimbo, ya rais kwa kila jimbo nchi nzima. Sasa tarehe 5 ya Januari 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilichapisha matokeo. Ikachapisha matokeo ya kura za madiwani kila kata nchi nzima. Yapo. Ukitaka kujua matokeo ya kata ambayo tupo hapa leo, yapo, yamechapishwa. Ukitaka kujua kura za mbunge wa Musoma mjini na wagombea wengine wa jimbo hili, yapo kwa sababu yamechapishwa. Ukitaka kujua matokeo ya rais ya jimbo hili